Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewasihi viongozi wa ngazi mbalimbali mkoani humo wananchi kwa ujumla kuendelea kutoa haki kwa watu bila upendeleo wowote wa kiimani, hali na itikadi na hadhi ya mtu, akiongeza kuwa nchi ya Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa haki za binadamu licha ya changamoto ambazo zinaendelea kuwepo. RC Mtanda ameyasema hayo siku ya Jumanne, Februari 18, 2025 alipomwakilisha Waziri wa Katiba na Sheria kama mgeni rasmi wakati wa uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia mkoani humo uliofanyika katika uwanja wa Furahisha. Ameeleza kuwa maendeleo ya jamii hayataweza kufikiwa kama hakutakuwa na haki na amani, ikitolewa mfano mataifa yenye migogoro ya ndani ambayo imesababisha raia wao kuhama na namna maendeleo yamekuwa duni katika mataifa hayo. Hakika kundi la wananchi wanyonge wanaoishi pembezoni ambao si raia na si rahisi kupata msaada kisheria na sio na uwezo litakuwa limefikiwa kwa kiwango kikubwa, na wengi sasa hawatapoteza muda mwingi kushughulikia changamoto zao za kisheria bali watajikita katika shughuli za kimaendeleo. Halikadhalika amesema kupitia kampeni hiyo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ana imani kuwa elimu na huduma za kisheria zitatolewa. Watendaji wa serikali pamoja na wananchi watapata uelewa wa masuala ya kisheria na kutatuliwa migogoro inayowakabili kwa urahisi na ufanisi bila malipo. Naye mwakilishi kutoka ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Alfred Dede amesema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imelenga kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati, hususan kwa wananchi wanyonge. Na katika mkoa wa Mwanza kampeni inafanyika katika wilaya zote, kata, mitaa na vijiji kwa muda wa siku 10. Katika kuhakikisha lengo hilo linatimia, kazi kubwa itakayofanyika ni kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya kisheria, utawala bora, elimu kuhusu mapambano ya ukatili wa kijinsia, usimamizi wa mirathi na urithi, haki za ardhi, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, haki za binadamu na wajibu, yakiwemo masuala muhimu katika ndoa. Aidha, amesema kampeni hiyo itahusisha pia elimu ya katiba na uraia kwa viongozi wa ngazi mbalimbali ikiwemo kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, madiwani na wakurugenzi. Kwa upande wake, rais wa Chama cha Sheria Tanganyika TLS kwa niaba ya baraza la uongozi la chama hicho Boniface Mwabukusi amesisitiza upendo, utu na utii katika jamii, akieleza vitu hivyo vitatu vikiwepo basi mgogoro wa ardhi, ndoa na mirathi itakuwa ni historia katika jamii. Kama taifa, bila kujali nafasi ya mtu alipo, lazima jambo la kwanza la msingi mkuu uwe ni ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyozungumzia utu, upendo na utii katika tafsiri ya sheria. Yasin Ali, mwenyekiti wa kamati ya msaada wa kisheria mkoa wa Mwanza, ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini, ameiomba Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara ya Mambo ya Ndani kuwezesha uwepo wa siku ya msaada wa kisheria ya kitongoji, kijiji na kata ili jitihada zinazofanywa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ziwe endelevu kwa huduma ya msaada wa kisheria endelee kuwafikia wananchi wa pembezoni. Naye mwakilishi wa mashirika ya watoa huduma ya msaada wa kisheria mkoa wa Mwanza Matoke Jackson amesema mashirika hayo yanaahidi kutoa huduma hiyo ya kisheria kwa ufanisi kwa kuzingatia mwongozo wa kampeni husika na sheria na kanuni za msaada wa kisheria. Tangu kuzinduliwa kwa kampeni hiyo mwaka 2023, jumla ya mikoa 17 imefikiwa na kuzinduliwa kwa kampeni hii mkoani Mwanza. Jumla ya mikoa itakayokuwa nayo ni 19 ambayo inahusisha Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, Singida, Njombe, Iringa, Njombe, Mara, Songwe, Morogoro, Kigoma, Katavi, Mtwara, Tabora, Geita, Kilimanjaro. Halikadhalika, kampeni hiyo inatarajiwa kuendelea katika wilaya zote 8 za mkoa wa Mwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.